Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote mara kwa mitandao ya kijamii. Wambea wamefika mbali sana. Wambea wameamua kwenda paka kuna watu ambao wana namba za mastaa, na hawa mara nyingi wanakuwa ni kama vile ndugu, marafiki wa karibu sana wa wasanii. Kwa mfano hapa kuna ujumbe ambao aliweza kuandika Alikiba kwenye WhatsApp status, lakini watu wametumiana mpaka umewafikia wadaku wa Instagram wambea. Kwa maana yake mtu anaamua ku screenshot ujumbe wa Alikiba, anaanza kuhusisha kwamba huu ujumbe utakuwa unamhusu mtu fulani. Na akachukua aka screenshot akawatumia wambea, na wambea wakaposti kwenye Instagram vitu ambavyo ni vya asili, ukitegemea kwamba mtu pekee ambaye atapata ujumbe basi atakuwa ni ndugu yangu au rafiki yangu au mtu wa karibu ambaye nipo na namba yake, unajua zile. Lakini ndio hivyo asivi, mpaka sisi tunakuwa tunazipata taarifa za watu ambao ni za mastaa, wanaweka WhatsApp status, sisi hatuna namba yako, lakini kuna watu wana namba yako wanaamua kuscreenshot wanatutumia sisi. Sasa Alikiba bana ameweza kuposti, ameweza kuandika ujumbe hapa kwenye page yake ya Instagram. Sio kwenye Instagram, ila ujumbe umefika kwenye Instagram. Ila ujumbe wake ameuandika kwenye WhatsApp status, akiandika ujumbe kuhusiana na mwanamke ambaye anatakiwa kuolewa na Alikiba, yani yule wife material. Watu wanasema kwamba wala hawaendani na Niffer, Niffer sio mzuri, lakini huenda ndo jibu ambalo ameamua kulitoa kwenda kwa watu ambao wanamkosoa Niffer kwamba sio mzuri. Alikiba anamwambia kwamba ukilinganisha Amina jinsi alivyo pamoja na Niffer, basi Niffer anaingia mara 9 kwa mwanadada Amina. Sio maneno yangu, ila ni maneno ya watu wakisema hivyo kwamba Alikiba, Niffer ndo mwanamke wako mrembo, mzuri, anavutia, lakini wewe umejichanganya kwenda kwa kina Amina ndo mzuri, lakini Niffer haingii kabisa hata kidogo kwa Amina. Sasa Alikiba bana kwenye page yake ya WhatsApp, ilikuwa kwenye app yake ya WhatsApp ameweza kuandika ujumbe unasema kwamba halafu wife material ni yule mwanamke ambaye kila mtu akimtazama anakuuliza sasa huyu umempendea nini? Kwa hiyo maana yake wanasema kwamba huenda anaweza kawa ndo jibu la watu au wale ndugu na jamaa marafiki ambao wanasema kwamba Niffer sio mzuri kulinganisha na Amina. Sasa Alikiba anakuambia kwamba halafu wife material ni yule mwanamke ambaye kila mtu akimtazama anakuuliza sasa huyu umempendea nini? Halafu Alikiba akacheka. Kwa manake huenda ndugu na marafiki ambao wanasema kama Alikiba kama kweli umeamua kutembea na huyu Niffer, wala hamfikii uzuri mwanamke wako ambaye umeachana naye. Kwa hiyo yeye akabidi awajibu kwamba mwanamke siku zote ambaye ni wife material ni yule ambaye ukiwa naye tu kila mmoja ataanza kuuliza hivi wewe huyu mwanamke umempendea nini? Lakini huyo ndo anakuwa ni wife material. Sasa huyo hapa hajasema kwamba kutoka WhatsApp sasa si Alikiba, basi kwamba yani leo nimemshusha Kiba samani, sio kwa kujibishana na mke wake kwenye mitandao jamani. Yani kiukweli mimi nimechukia. Alikiba ana mambo ya ajabu. Hizi tabia amezitoa wapi? Wasema unadhani huyu ana akili kweli? Mtu mwenye akili au mwanaume hawezi kubishana na mwanamke wake kama sio kujidhalilisha. Mwanamke umezaa naye lakini unakuleta mambo ya Uswahili. Alikiba kwa kweli hapa mimi nimekushusha vyeo kabisa. Kwani Alikiba sio mtu, sio binadamu kwamba yeye hawezi kumjibu mtu? Sema kwamba sisi hatujamzoea Alikiba kujibizana hivyo mtandaoni, tunashangaa sana ni kwa nini Alikiba anafanya mambo kama haya ya ajabu. Wasema angalia alianza kuweka vitu hadharani ndo umlaumu, sio Alikiba. Wasema alafu mwenyewe hawezi mpa mwenzie hata talaka, ila anakuwa na wivu na kichwa chake kikubwa hicho, mpumbavu huyu mpuzi. Ameweka status 10 WhatsApp kama mdangaji. Alikiba na mambo ya kitoto kweli kweli. Wasema kwa hiyo sasa hivi mtu ukimuoa Amina unakuwa umenunua generator la wizi au umepanga kwenye kanisa la Masanja, maanake muda wote unakuja kuondolewa. Kwanza hiyo akaunti ya Alikiba anatumia official Alikiba na ipo verified. Watu washakwambia ni WhatsApp status jamani. Wasikwamba uhakika sana sio kwamba umeambiwa ni WhatsApp status sio Insta story. Unasoma wapi wewe bi mzuri? Unasema kwamba lakini kama unfollow Niffer, cheza na wife wewe. Taraka kwa utabiri wangu haraka haraka haitolewi. Alikiba anampenda mke wake na kwa hiyo hawezi kutoa taraka kwenda kwa mwanamke huyo kwa sababu anaamini bado atarudi kwake endapo Alikiba atazungumza, ataweka mambo sawa. Lakini za ndani wanakuambia kwamba Mwanamke ndo aliamua kumwacha Alikiba, Alikiba akabidi aachwe na yule mwanamke na sio Alikiba alimwacha yule mwanamke. Kwa hiyo Alikiba huenda bado anampenda mkewe, lakini yule mwanamke hana mpango na huyu kijana tena. Wasikwamba wabongo kwa uongo hatuna dogo. Kwa hiyo Alikiba mnamchukuliaje nyie? Ndio maana Nyerere alisema kwa Tanzania ni vichwa vya uendawazimu. Sikujua anamaanisha nini. Mr Blue naye akaimba bongo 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 nyoso, jamani tuache ujuaji, ya kwetu yenyewe yametushinda hadi bandari inauzwa, halafu bado tunashadadia mambo ya mahusiano ya watu. Kwa sababu kujizalilisha tu, unatoa wapi ujasiri wa kujibizana na mke wako mtandaoni, mtoto wa kiume? Hebu acheni wanaume siku hizi tabia amekuwa na tabia za ajabu kweli kweli ambazo wala hazifai hata kidogo. Mwanetu anazingua na yeye kama Mondi tu, hawezi kuishi na mwanamke. So kwamba kwa hiyo Alikiba ana ustaa wote, ana ustaa wake huo wote, anajibizana na mkewe, wanashindana kuanza kurushana maneno mtandaoni. Alikiba ni aibu kubwa sana kujibizana na mke wako. Shame on you. Asema ila wanaume bwana, yani mwanamke hata awe mzuri vipi hana jema kwenu. Kwa hiyo Amina na midume yote aliyokuzalia bado tu hana uzuri wowote, wala sio wife material. Ndio maana Mange Kimambi amekuchana, hauna adabu kabisa Alikiba. Kumbe Alikiba ndio unataka kumuoa Niffer na wala hausemi. Basi leo ndo tumejua ukweli, lakini wewe hamnazo kabisa. Anasema statement is real. Anasema naomba namba yake Alikiba na mimi nikaone alichokiandika huko status. Mpaka Alikiba akajibu basi sio kweli, Niffer sio wake, ila dem ana wivu kweli kweli. Wasema kwamba kivumbi ni leo, kivumbi na jasho. Pole dada Amina, ulijichanganya, unaishi Mombasa, mume wako TZ, unategemea nini kama sio Zari na Mondi? Yaani kwa kweli haya mambo yanahitaji moyo sana, mambo ya mahusiano yanahitaji moyo mkubwa mno, maana wanakuelekea sasa ni kuja kulogana tu na kuna vingine. Alikiba inabidi utoe taraka kwa mkeo, vinginevyo mtachukuliana hatua za kisheria, maana unachokifanya sio kizuri kabisa. Bwana, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na baadaye ndipo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. The Talk wa kila siku. See you once with me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily tunapita nazo kwa wakati. See you